Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA leo tarehe 26 Mei 2023 zimesaini hati ya makubaliano ya ushirikiano MoU yenye dhamira ya kuongeza ushirikiano wa karibu katika kuzuia vitendo vya rushwa na dawa za kulevya hapa nchini. Makubaliano hayo yamesainiwa na mkurugenzi wa TAKUKURU CP Salum Hamduni na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Bwana Aretas Lyimo katika ofisi za TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma.
Napenda nitumie fursa hii kuwafahamisha Watanzania juu ya madhara ya rushwa pamoja na biashara haramu ya madawa ya kulevya, lakini pamoja na matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana wetu au kwa jamii yetu ya Tanzania. Madhara tunayafahamu, lakini naomba niseme kwa ufupi kwamba madhara ambayo yanapatikana kutokana na uwepo wa vitendo hivi haramu ni pamoja na taifa kukosa maendeleo, na jamii yetu kukosa uzalendo na kujitoa kwa ajili ya nchi yetu, wananchi kukosa huduma bora, wananchi kukosa fursa sawa za kiuchumi, kudhoofisha nguvu kazi ya taifa, hasa kwa wale vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Lakini tunakuwa na warahibu wengi ambao mwisho wa siku tunakuwa na vijana ambao hawawezi kuzalisha na inakuwa ni mzigo kwa taifa. Lakini madhara ya rushwa pia yanakwenda mbali kuikosesha serikali mapato. Hivyo ni rai yangu kwa Watanzania na wadau wote wenye nia njema na nchi yetu na taifa letu kuungana nasi katika vita hii ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, ambapo nimesema madhara yake, na tunaamini kuwa na Tanzania isiyokuwa na rushwa, kuwa na Tanzania isiyokuwa na biashara haramu ya dawa za kulevya au watumiaji wa dawa za kulevya inawezekana pale tu ambapo kila mmoja wetu anaweza akajitoa akalichukulia hili swala kwamba ni swala linalogusa maslahi ya taifa na kila mmoja akatimiza wajibu wake.
Ushirikiano huu utatuwezesha kufikia asilimia kubwa ya shule zilizoko hapa nchini ambazo tayari TAKUKURU walishafanikiwa kuanzisha zile clubs za wapinga rushwa, na sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tutatumia clubs hizo hizo kupinga dawa za kulevya, kwa sababu tatizo la dawa za kulevya linaanzia kwa wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo kuunganisha hizi nguvu itatusaidia sana kufikisha hii elimu kwa wanafunzi wengi, na ushirikiano huu utaondoa adha pia ya kuwa na vilabu vingi katika mashule. Hivyo badala ya kuanzisha clubs mpya kwa ajili ya dawa za kulevya, tutatumia clubs zile zile zilizoanzishwa na TAKUKURU kupinga dawa za kulevya na hapo hapo kupinga rushwa. Ushirikiano huu pia utawajengea wanafunzi uzalendo na hivyo kuwafanya kuwa raia wema pamoja na kupunguza uhalifu nchini, kwa sababu uhalifu unaanzia chini kwa wanafunzi. Kwa hiyo ushirikiano huu tunaofanya kupitia zile clubs zilizoanzishwa na TAKUKURU ambazo pia zitatumika katika kupinga dawa za kulevya, tutaanza kujenga uzalendo kwa watoto wetu, kwa wanafunzi, kuanzia ngazi za chini mpaka watakapofika juu, watakuwa tayari wanajua madhara ya dawa za kulevya, wanajua madhara ya rushwa. Kwa hiyo tutajenga jamii yenye uzalendo, jamii safi ambayo pia wale baadaye ndio wanakuja kuwa viongozi wa taifa hili. Kwa hiyo wakikuwa na ule uzalendo na ile elimu tutakayoitoa kwa kushirikiana na TAKUKURU, kwa hiyo tutakuta tumefanya jambo moja kubwa sana katika nchi hii kwa kupata jamii yenye maadili, jamii isiyo na rushwa, jamii isiyotumia madawa ya kulevya.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Ni matumaini yangu umefuatilia utiaji saini wa hati ya makubaliano baina ya taasisi hizi mbili. Mpaka hapo hatuna la ziada. Tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.